Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Na kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa kinaitwa Si Ustaarabu. Leo tutakuwa na mada ambayo sio ustaarabu. Kuna baadhi ya watu wanapenda kufurahia wenzao wakipata matatizo. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa TikTok na mitandao yote. Tutakuwa na mimi mtangazaji wenu naitwa Asnati. Nipo na Elena Steven. Elena, kuna baadhi ya watu wanapenda kufurahi wanapoona mtu kapata matatizo.
Kweli kabisa.
Eza matatizo mtu labda mwingine unakuta amefukuzwa kazi, amefanyiwa kitu ambacho sio kizuri, labda kaachika. Yaani watu wanakaa kabisa kibarazani wanamwekea kikao, au labda anaumwa wanamkalia vikao, wanaanza kumuongelea vibaya. Hiki kitu jamani sio ustaarabu. Unapomuona mwenzako ana tatizo lazima umuonee huruma, umuonee imani. Lakini sio unamuona mwenzako ana matatizo, wewe unakaa unafurahia, unakaa kibarazani, unamsengenya au unamsimanga. Kiukweli kabisa hii inakuwa sio nzuri na wala sio vema.
Kweli kabisa. Tena kama mwenzako alikuwa anaumwa asubuhi, unaenda pale unamgongea kwake vizuri, mnasalimiana. Kama ana vyombo vichafu pale unachukua unamuoshea, nguo chafu unamfulia, unamsaidia kazi pale ndogo ndogo, hiyo ndio inavyotakiwa. Ila ukutana na mtu mwingine anamwacha tu apate shida, ajitapikie, afanye kila kitu atajua mwenyewe. Sababu yeye akiwa mzima anakuwa jeuri, akiwa mzima anakuwa na mashauzi. Huo unakuwa sio ustaarabu, itabidi umuonee huruma mwenzako anafanyaje? Anaumwa.
Ndio hivyo, yani kwamba unajua binadamu hatuwezi kufanana, kwamba watu wote tuwe sawa. Yaani kwamba ninachokitaka mimi na mtu mwingine pia afanye. Lakini unapomuona mwenzako yupo kwenye hali ambayo sio nzuri, kiukweli kabisa lazima umfanyie ustaarabu. Kama ulivyosema Elena. Umeamka asubuhi, mbona huyu anaamkaga saa hii mpaka saa hizi mbona amelala? Lazima ujiulize maswali. Unaenda unamgongea, odi fulani, vipi safi, unajisikiaje? Mimi wana naumwa. Unaumwa hospitali umeenda, kama kuna uwezekano kumpeleka hospitali unampeleka. Kama hawezi kwenda hospitali basi ukamsaidia hata kumnunulia dawa unamsaidia. Lakini sio, yani sio ustaarabu kwamba unamuona mwenzako amelala labda masaa mengi, yani sio kawaida yake. Au mmejua kabisa huyu mtu anaumwa yuko serious, nyinyi mnakaa tena kibarazani na ndo atakoma. Atajua mwenyewe. Yaani sisi na hizi tabia mara nyingi wanazo wanawake.
Kweli kabisa. Au utakuta mtu mwingine anaanza, yule anafikiria anaumwa, anajifanyisha tu. Hata aumwa wala nini, hivyo mtu hujifanyisha kujitapikia kweli. Hata aumwa wala nini, anajifanyisha tu, unatia ubana wenzako. Unajua sifanyaje? Wasimsaidie yule mtu, ehe.
Wasimsaidie.
Aumwa nini anajifanyisha mzima hapo alipo. Anajifanyisha. Wewe pale unamkosoa jamaa huyu kila siku aje haipo nini, haipo hivi. Unamka zako pale kama unamkoroga zako uji, unamsaidia vyombo hivyo. Ila mwingine sasa anaanza atajua mwenyewe afya afanyaje shughuli yake humu ndani. Huo unakuwa sio ustaarabu.
Na lazima bwana binadamu tuoneane imani. Kuna mwingine unakuta kaachika, wanajua kabisa huyu ameachika, lakini wanamkalia vibarazani. Bora hata alivyoachika. Kwanza fikiri mimi inaniuma, hata iniumi. Sasa wewe unafurahia mwenzako kuachika, wewe unajua mume wako utaishi naye muda gani? Unajua utakaa naye miaka naye mingapi? Huo unakuwa sio sababu. Na hii tabia mara nyingi wanawake sisi ndo tunakuwa nayo. Tunapenda kufurahi kumuona mwenzetu akiwa kwenye shida. Tunafurahi tukimuona mwenzetu akiwa na matatizo. Yaani mwanamke mwenzake akiwa anadhalilika, yeye ndio roho yake inalizika. Mwanamke mwenzake akiwa anafezeeka, yeye ndio roho yake nyeupe. Yaani hawezi kumpa support ya kitu chochote kile. Hasa hiyo ndio ambayo tunasema sio nini? Sio ustaarabu, atakao uumie.
Ustaarabu.
Kwanza wanawake watakuwa sisi tu tunapendana. Yaani lakini wanawake sisi tunachukiana bila sababu yoyote ambayo inaeleweka. Wewe una mumeo na yeye ana mume wake. Hiyo chuki inatokana na nini? Unakaa unamcheka mwenzako kaachika, baada ya kusema mwanamke mwenzangu pole. Maana sio hamna mtu anayependa, hamna mtu yoyote ambaye anaingia kwenye ndoa halafu ategemee au aombe kuachwa.
Kweli.
Lile linakuwa kama nini? Ni Tatizo. Kwa hiyo kama mwenzako ana tatizo, muonee huruma, muonee imani. Sio unakaa chini unaanza kumsimanga. Basi hapa akitokeza mtu ambaye kidogo mwenzangu na mimi moyo wake kidogo wa imani, wewe unamuonea huruma, kafanya nini? Kavunjika mguu yule? Eh? Alikuwa ajishaua sana. Mara leo kavaa nguo hii, mara kesho kavaa nguo ile. Sasa huo sio ustaarabu.
Kweli kabisa. Au utakuta mtu mwingine mtu anamwona kabisa mwenzake ana shida, anatafuta kazi, yeye labda akapata kazi sehemu, basi wewe huwezi kufanya hiyo kazi. Mwambie mwenzako, anajua kabisa ile kazi huyu mtu nikimwambia atafanya, ila akwambii. Yaani anakaa kimya, ile maji akuone tu unadhalilika. Yaani kukwambia wewe kafanya ile kazi unaona kama atakutajirisha, kama wewe si utakuwaje, akwambii kabisa. Tena muda mwingine utakufuata kabisa unamfuata. Shogangu nina shida, na shida ya kazi, basi nitafutie huko kazi. Yeye kwa mwenzako ana sehemu kibao tu na anajua kama kazi zipo, akwambii. Anataka hivyo ukaekae, mara umeenda umemuomba hiki, mara umemuomba hiki, mara yaani ndio anavyotaka wewe, ni omba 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 wake yani. Ila sio toke hapa apate kazi akwambie si ukafanye kazi, hizo habari hataki.
Kwanza mara nyingi sana binadamu tunapenda kusujudiana. Tunapenda kusujudiana, tunapenda kulambana lambana miguu muda wote. Yaani mtu hataki kukusaidia kwa kukupa kitu ambacho kitakufaa kwenye maisha yako. Anataka kwa mfano umeenda pale unalialia mimi hivi, atakuchotea kama ni unga akupe. Nenda basi shoga yangu ukale. Akati ana kitu cha ambacho anaweza akakupa kikakusaidia kwenye maisha yako. Hataki kwa sababu anajua wewe utatoka kwenye maisha. Anajua akikupa anawaza, hivi sasa huyu Elena lile kazi kuifanya anaweza. Kwa hiyo nikimpa ile kazi ataanza kujishaua. Nikimpa ile kazi ataanza kuvimba. Si kila mtu ana tabia hiyo ambayo wewe unaifikiria. Kuna wengine hawana tabia hiyo, wanajua nini maana ya hisani.
Kweli.
Yaani usimchukulie kila mtu kwamba labda kuna mtu alishie kufanyia hivyo, watu wote ukawabeba hivyo. Natakiwa sio kila mtu umbebe hivyo.
Kweli.
Unapomuona mwenzako anadhalilika, awe mwanamke, awe mwanaume, unatakiwa umsaidie. Kama uwezo wa kumsaidia, msaidie. So unakaa sehemu unamcheka, unakaa unamuongelea kwa maneno mabaya kila siku.
Kweli.
Unakaa unamfedhesha mwenzako. Mwenzako ana mgonjwa, anauguza hospitalini, we unakaa kibarazani unacheka.
Au utakuta muda mwingine mtu ana mwenzake ana mgonjwa, anauguza hospitalini. Alafu sasa anaanza. Anajua kabisa mwenzake anatoka asubuhi, kesho anabidi aende hospitali kwa mgonjwa wake. Kesho asubuhi zamu yako. Kweli. Anajua kabisa mwenzake kama asubuhi itabidi afanyaje, aende kule aende kwa mgonjwa, ila yeye anajizima data.
Aende akamwangalia mgonjwa,
Asubuhi kesho zamu yako kweli kabisa, unamwambia hivyo kweli mwenzako anajua kabisa asubuhi itabidi amke amwandalie mgonjwa nini.
akoroge uji, maskini ya Mungu apeleke hospitali.
Akoroge uji, apeleke hospitali. Hapo hapo ataanza kuambia zamu ya usafi. Hiyo nyumba yenyewe unaokaa uwanja utasema uwanja wa mpira, inabidi mtu afagie, akadeki. Nyumba mnaokaa marumaru mpaka chooni. Hivi fikiria kwa hospitali kwa mgonjwa anaenda saa ngapi? Unakuwa sio ustaarabu.
Ni kwa lazima muonee huruma mwenzako. Na kama unajua kabisa kwamba huyu saa 10 atakiwa aondoke. Saa 10 ya usiku. Wewe tena unakuta ndio unaamka. Mama fulani, kama fulani, kesho zamu yako fanya saa ngapi jamani?
Amki. Jioni tu akirudi mwenzake arudi tu pale hospitali, hapa nimechoka. Alafu kesho ndo nimemaliza leo zamu, kesho zamu yako.
Hata kumuuliza hivi mgonjwa huko hospitalini anaendeleaje?
Mgonjwa aendeleaje?
Labda ameruhusiwa au hajaruhusiwa au hali yake vipi? Hakuna. We mwenzako kafika tu kaweka mizigo chini mifuko yake hospitali, unamwambia kwamba kesho zamu yako ya usafi. Kama sio roho ngumu kitu gani jamani? Huo ndio ustaarabu ambao sisi tutakuwa tuishi.
Ndo hapo.
Unajua binadamu tunajisahau kwa sababu tunajiona ni mzima. Mimi mzima. Kwa hiyo ukijiona wewe mzima unaona kama malazi vile yanakupitia mbali au hayakufikii, lakini kwamba unakuwa sio ustaarabu. Natakiwa tuoneane huruma jamani, tuoneane imani. Sisi sio kila dakika unamkalia mwenzako vikao, kumweka vibarazani. Muone huruma mwenzako. Mwenzako kapata tatizo, labda anaumwa, amefiwa, atakiwa kwenda mkoani. Kama inawezekana kupitisha mchango kumsaidia huyu mtu akaenda kwenda kuzika, msaidieni. Kama kuna uwezo wa kumpeleka, mpelekeni. Lakini sio ustaarabu mnakaa chini mnachekelea, atajua mwenyewe. Mimi mwenyewe mbona mama yangu kafariki?
Ndo wanavyosemaga.
Mimi mwenyewe mbona baba yangu kafariki? Wakati baba yako anafariki alikuwepo?
Ndo hapo sasa.
Wakati mama yako anafariki mlikuwa mnajuana?
Ndio hapo.
Mlikuwa hamjuani. Yaani kuna watu hawana uchungu wa kufiwa, Elena, wa baba, wa mama, wala wa mtoto.
Au mwingine nimefiwa nisindikize. Acha nasema tena amefiwa nimsindikize. Kwani kufiwa wako kaanza yeye? Kama kufiwa mbona zake senyewe tumeshafiwa sana tu. Umeona eh?
Tushafiwa sana. Hata kama ukuwa umefiwa sana au hujafiwa sana, lakini unapomwona, unajua inawezekana wewe muda ambao ulifiwa labda ulikuwa unakaa sehemu nyingine. Inawezekana ulifiwa mzazi wako uko mdogo, mimi naye tujua. Lakini unapoona mwenzako apata tatizo la haraka haraka, jamani tukimbiliane. Unapomwona mwenzako ana shida ya haraka haraka, mkimbilie. Usiso mwenzako ana shida haraka, wewe unaenda kumuita fulani, mama fulani, twende ukaone ninavyodhalilika huko. Wanafika pale wanakukejeli. Utasema nakupa pole ya ukweli.
Kweli.
Wanakung'onga hivyo. Wanakung'onga. Wewe tena umekaa ndo hivyo. Yaani mwenzenu nakwambia, wewe unajimaliza tena unamueleza matatizo yako. Yaani ilikuwa pamoja 2 3, ilikuwa hivi hivi hivi. Wanakuchora wenzako. Wakitoka hapo ndio wanaenda yani wewe ndio na kwa historia kwa siku ile au wiki ile historia. Kumbe maskini ya Mungu umewaelezea vizuri tu kwa ustaarabu kwamba wenzangu hawa hakuna wenzangu hakuna nini. Kwa hiyo tunaishi jamani, sio kwa ustaarabu.
Kweli. Au mwenzake mtu kaachwa anakwambia anafurahia.
Anachekelea.
Kwanza umeachwa mrudi kwenu saa 2, kesho asubuhi tu ukiamka asubuhi mtaa mzima wanajua kama umeachwa.
Hivi mnajua? Yaani kaachika huwezi ukaamini, nakwambia. Mimi nimefurahi kama nini. Kilichokufurahisha yeye nini?
Yaani kaachika kwamba nimefurahi kama nini tumuone atavozalilika. Si nini aliondoka alikuwa siku ya shughuli yake kwa ajishaua. Sasa mtu usijishaue. Kwa wenyewe ndo kama hivyo mara moja mara moja mtu silinge. Ukilinga kama sababu unakwambia alikuwa anajishaua sasa tumuone.
Ndio yenyewe mara moja.
Ndo yenyewe kwa mara moja. Aya nakwambia sasa ndo tumuone. Kasharudi nakwambia. Si na nini kila mtu wewe unafanya siri unarudi unafanya kazi ndani kwenu. Mwenzako
Watu wote wanajua shoga yangu, siri zote zimemwagika.
Kumbe nje kote anajulikana. Kama umerudishwa, kama ndo kama umerudishwa hujui kupika, siri zote zina wenzako wanazo.
Tena yule shoga yako ambaye ulikuwa mwenyewe ndio umemhadisia, sasa ndio unasema unafanya wenyewe wanaitana siku hizi udugu. Udugu wangu nakwambia hivi na hivi na hivi, BFF hivi na hivi, ndo kayamwaga yote.
BFF.
Hakuna lolibakisha hata hivi hata moja. Jamani, huo sio ustaarabu jamani. Unapomsikia mwenzako ana shida, hebu muonee huruma. Elena, tunafunga kipindi chetu. Hivi watu kama hawa wewe unawapa maneno gani ya kuwashauri au kuambia kwamba hiki kitu sio ustaarabu?
Mimi na hapa maneno yangu. Yaani hiyo tabia kusema kweli sio nzuri, hiyo tabia waache, sio tabia nzuri, tubadilike. Maisha yenyewe sasa hivi mafupi. Tupendane. Sio tunakaa na vinyongo muda wote kama alikufanya kitu hivi. Yaani mtu akifanya kitu samee hivyo.
Ni kweli kama alivyoongea Elena. Jamani, wanawake na wanaume, kiukweli kabisa, mchezo wa mwenzako kuwa amepata matatizo, unakaa vibarazani, tumbo utafikiria freezer, umekaa macho amekutoka, utafikiri umebanwa na mlango, unafanya kazi ya kumsimanga mwenzako eti kwa nini kapata matatizo, mnakaa vibarazani mnacheka. Huo sio ustaarabu. Kesho yako shoga yangu uijui. Kesho yako bwana mkubwa uijui. Hujui maisha yako yataendelea vipi. Mchezo wa kukaa vibarazani kumsema mwenzako kapata tatizo eti kaachika. Haya kaachika, unafurahi bwana atakuoa wewe. Sawa, nimeachwa, nimeondoka. Utaolewa wewe? Huwezi kuolewa wewe. Hakinachokufurahisha kitu gani? Mimi nilichokosea kitu gani? Tuache roho mbaya. Tuache roho za kichawi. Huo ndio unakuwaje nini? Sio ustaarabu. Mwenzako kaachika, muonee huruma. Kuna sehemu umesikia kibarua bwana, Elena, hivi kutokana na wewe una nani fulani bwana, mbona kuna sehemu nimesikia kuna kazi. Elena, hebu ngoja mimi nikufanyie mpango uende ukafanye kazi. Unafanya kazi ya kumpa mchele tu akija na unga, kwa sababu atapika muda wao atakula, kesho atakuja kukupigia magoti, atakuja kukusujudia tena. Wewe unataka kuombwa kila dakika, unataka usujudiwe muda wote. Huo sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Kaeni chini tufikirie maisha. Sio ustaarabu na tabia sio nzuri. Tunafunga kipindi chetu jamani. Wapenzi watazamaji wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii na watu wote mliokuwa mnatuangalia, jamani, Ijumaa njema, panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akipenda, Ijumaa tatu kipindi chetu kinakuwa hewani.
muda kama huu. Tunawapenda sana, karibuni.